Kuna watu Allah akawakirimu akawapa vipaji vilivyorundikwa mahala pamoja, kama kina Daudi na mwanawe Suleiman. Ni watu ambao Allah akawasifia, akawapa elimu, wasomi, halafu kawapa utume, kawapa dhamana ya utume, halafu akawapa na ufalme, walikuwa ni watawala kwa watu duniani. Akawapa na mali, ni matajiri sana walikuwa. Ni jambo nadra mtu kukusanyiwa vipaji vyote hivyo kwa wakati mmoja: msomi, kiongozi, tajiri. Mmefahamu? Hawa wetu wezi tu wanaiba, ndio hivyo hivyo. Lakini ukitizama asili yake, ukoo wake huko masikini, lakini akiikaa ile nafasi, tatizo, anachukua vya kwake na visivyokuwa vyake, mradi awe tajiri tu. Mnanifahamu eh? Lakini wale Allah kawapa riziki za halali. Na hapa nimeshapiga kwenye darasa hii mfano wa Daudi alayhi salam. Alikuwa akajitengea mshahara, lakini alikuwa anatenda haki kwenye utawala wake, raia wake wakimpenda sana. Siku moja akapewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, akakutana na mtu huko nje ya nchi. Alikuwa ana tabia Daudi ya kwenda kujitathmini kwa watu. Anatoka na farasi, siku nyingine na punda, siku nyingine karibu huenda kwa mguu. Na siku hizo hakukuwa na TV wala gazeti. Hao raia wake hawamjui. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe anatanakar, anavaa nguo za kawaida, anaonekana ni mtu tu mwenyewe anatembea. Hao raia hawamjui. Wanajua kiongozi wetu ni Daudi, lakini wakimuona ndo huyu hawamjui. Kwa hiyo Daudi alikuwa mwenyewe anajitathmini kwa watu, anafanya safari, anatembea mashariki, magharibi, kusini na kaskazi ya nchi yake, anauliza, jamani, mnaonaje ufalme wa Daudi? Maisha yenu huku yakoje? Mna shida gani? Basi anapata zile siri, watu wanafunguka, hawamjui. Lakini kila anapokwenda Daudi anasifiwa tu. Mashallah, Daudi ni mtu mwema, mtu wa kheri, nchi ina baraka, maisha mazuri, hatuna tatizo lolote, Mungu amuweke. Basi akirudi pale kichwa chake kikubwa Daudi. Siku moja tu Allah akampa mtihani kwenye safari zake hizi, kenda huko mbali. Alipofika njiani akakuta mtu mmoja mkulima shambani kwake, jasho linamtoka. Daudi akashuka kwenye mnyama wake, akaenda kwa yule mtu akamsalimia, akachukua jembe akamsaidia kulima. Atatia story, vipi bwana, habari za huku? Nzuri. Mambo yanaendaje? Shwari tu mwanangu. Unaonaje? Maana swala la msingi anajitathmini, lazima aulize, huku wenzetu mnauonaje utawala wa Daudi? Yule bwana akamsifia kwanza, alafu akamponda. Aliposifiwa akafurahi, alipopondwa akakasirika. Lakini hakuonyesha reaction yoyote kwamba kakasirika. Kakatisha ziara tu, akarudi kanuna nyumbani. Karudi na majonzi. Kamuuliza, unaonaje au munaonaje watu wa huku utawala wa Daudi? Ule bwana mkulima yuko kijijini huko, mtu wa kawaida tu, akamwambia Daudi ni mtu mwema sana. Daudi ni mtu wa ibada, Daudi ni mtu mcha Mungu, Daudi muadilifu kwenye hukumu zake, lakini Daudi ana tatizo moja tu. Ile alivyoambiwa ana tatizo moja tu, roho ikapiga paa, hajapata hapo kuambiwa hata siku moja kitu kama hichi. Akauliza, Daudi ana tatizo gani? Akasema Daudi amejitengea mshahara kwenye jasho la watu, yani anachukua pesa za umma, yeye ndo anatumia na familia yake. Kama ingelikuwa Daudi anakula riski inayotokana na jasho lake mwenyewe, anafanya kazi kwa mkono wake, angekuwa mashallah hana tatizo lolote. Lakini ile kwamba watu huko wafanye kazi alafu yeye anachukua hii kidogo kwake mushkil. Hasa huyu mtu wa kijijini kajuaje habari hizi? Kaondoka pale Daudi mnyonge, akarudi nyumbani kwake, hakuendeleza tena ziara kwa siku ile. Karudi nyumbani kwake, kapiga kakoga, kala, kuanzia kumaliza magharibi kajifungia kwenye mihrabu, anasali, anaomba kazi kwa Allah apate kazi ya halali, Ale riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe Daudi alayhi salam. Allah anatusimulia wa alanna lahu alhadid, tukamlainishia chuma, tukaambia utakuwa muhunzi, tengeneza bidhaa za chuma za shaba na nini, ufanye biashara. Kwa hiyo Daudi akafanya kazi, ni mfalme anaongoza nchi, mtume wa Mungu anapiga dawa kama kawaida, anaongoza ibada, yeye ndo kadhi, mambo ya hukumu, yeye ndo muamuzi wa mwisho, jaji, tunafahamiana. Halafu ni msomi mashallah, lakini pia akaambiwa afanye kazi, ale riziki inayotokana na jasho lake mwenyewe, Daudi alayhi salam. Kwa hiyo Allah akamlainishia chuma, ndio hizo aya mnazozikuta. Anatengeneza nguo za kivita, silaha na vitu vingine mbalimbali vya chuma. Akatajirika mpaka akarithisha mwanawe ufalme na utajiri pia, Suleiman alayhi salam. Suleiman ndo kaweka mjengo mpaka yule mama anataka kuvua nguo, kaona anaingia kwenye maji, kumbe tiles tu. Anaambiwa acha ushamba huo, pita hivi usikunje nguo, mtoto wa kike. Lakini hawakufanya kiburi kwa sababu ya ufalme, wala hawakufanya kiburi kwa sababu ya mali, wala hawakufanya kiburi kwa sababu ya elimu. Ni watu wema, wanasifiwa. Mnanifahamu vizuri? Lakini kwa hiyo peponi anakwenda mtu kwa sababu anastahiki rehema ya Allah, kaishi vizuri, vyovyote atakavyokuwa, awe tajiri awe fakiri, kaishi kwa kufata utaratibu, Allah kamuia radhi, kamrehemu, anampeleka huko. Na vyovyote atakavyokuwa, kama ana kiburi, kaenda kinyume na maagizo ya Allah, awe fakiri awe tajiri awe msomi awe mjinga, ataenda motoni kwa sababu anastahiki adhabu ya Allah.